Serikali inapanga kutumia jumla ya shilingi bilioni 559 katika kipindi cha miaka 10 ijayo kupitia ushirikiano wa umma na binafsi katika mpango wa kitaifa wa uwekezaji wa sekta ya umwagiliaji maji. Mtazamaji, tuipate taarifa hii kwa kina ambayo imeandaliwa na Nina Shaban ikatiwa sauti na Lois Wangoi.
Siku ya Ijumaa, Wizara ya Maji ilizindua mpango wa kitaifa wa uwekezaji wa sekta ya umwagiliaji NISIP, hati inayotumika katika mfumo wa kimkakati iliyobuniwa kuongoza juhudi za kubadilisha na kuboresha sekta ya unyunyizaji, kuboresha uzalishaji wa kilimo, usalama wa chakula na uthabiti wa jumla wa uchumi. Kufikia sasa, kiwango cha uwekezaji kuelekea maendeleo ya miundombinu ya unyunyizaji mashamba maji ni cha chini. Idara husika inalenga sera ya kitaifa ya unyunyizaji wa hekta 40,000 au takriban ekari 100,000 kwa mwaka. Ila kufikia hata nusu ya malengo haya, wizara kupitia NISIP imetoa ramani ya kina ya kuimarisha miundombinu ya unyunyizaji mashamba maji, kustawisha matumizi ya maji na kusambazwa kote nchini.
What we're having here today is a culmination of months of investment on expertise, technical and development partners coming together to come up with an investment vehicle that is systematic, that is properly structured to provide coherence, sustainability, and resource mobilize, because these are an investment drive into the irrigation sector.
Wakati huo huo, James Mwangi, afisa mkuu mtendaji mkuu wa Equity Group, anaona fursa ambayo haijatumiwa katika sekta hiyo.
Because it gives the private sector and private capital an opportunity to invest in agriculture. This is an opportunity for us to witness transformation of the agricultural sector, removing it from rain reliant agriculture to reliable water agriculture.
Aidha, Saroj Kumar, afisa mwandamizi wa Benki ya Dunia, anasisitiza kuhusu umuhimu na jukumu ambalo sekta binafsi zinaweza kuchukua katika mafanikio ya mpango wa uwekezaji.
Role of private sector is central. Irrigation by its very nature, because it is for the farmers, it is private sector led farmers who are essentially in the lead. And I like this plan because this is very farmer focused. So farmers will take the lead, and then you bring the private sector as aggregator, as suppliers, bringing credit from the banks as well. And the government's role essentially as facilitators, establishing the regulations, helping farmers to access market, domestic market as well as markets in the continent and abroad.
Sekta ya unyunyizaji mashamba maji ni muhimu katika ustawi wa kilimo na vilevile kuhakikisha kuwa nchi inakuwa na chakula toshelevu.